Online TV.
Bunge la 12 mkutano wa 11 kikao cha 20 kimeendelea tena leo tarehe 8 mwezi wa 5 2023 huko katika makao makuu ya nchi jijini Dodoma, na wabunge wameendelea kuchangia mada wizara mbalimbali.
Waziri kwa kuwa muwazi na kukiri kwamba tunayo changamoto ya maji kwenye jimbo la Momba. Nitauliza maswali ya nyongeza kama ifuatavyo. Mheshimiwa Waziri, wakati serikali inawasilisha mpango wa bajeti hapa, walisema upatikanaji wa maji vijijini ni 78%. Na wewe umekiri hapa kwamba tunayo adha ya maji. Je, kwa kuwa unaenda kuanzisha mradi wa Mto Momba, ipi commitment yako kwamba mwaka wa bajeti unaokuja na sisi tutafikia 78% kama wenzetu wa vijijini? Swali la pili, tarehe 11 mwezi wa 11 mwaka jana, Mheshimiwa Rais wakati anazindua vifaa vya uchimbaji maji, hiyo vifaa vipya vya kisasa, yapo maneno kadhaa ambayo alikueleza na mimi sitaki kuyarejelea, unakumbuka kwamba hatavumilia kuona kwamba wataalamu wataendelea kusema wakifanya utafiti hawajaona maji. Je, Momba hayo mambo yanaendelea, kila wakienda kufanya utafiti hawaoni maji. Ipi kauli yako kuthibitisha yale maneno ya Mheshimiwa Rais siku ya tarehe 11 mwezi wa 11?
Mheshimiwa Waziri.
Mheshimiwa Naibu Spika, kwanza nimpongeze Mheshimiwa mbunge kwa namna anavyowapigania wananchi wake wa Momba, lakini maelekezo ya Mheshimiwa Rais ni kwamba tunakwenda kutumia rasilimali toshelevu kwa ajili ya kutatua matatizo ya maji, na vivyo hivyo sasa tunakwenda kutumia mto Momba kwa ajili ya kutatua tatizo la maji Momba, lakini pia maji yale yatakwenda mpaka Tunduma ili wananchi wale waweze kupata huduma ya maji safi na salama. Swali la pili, Mheshimiwa Naibu Spika, ni juu ya swala zima la utafiti. Nikiri miaka ya nyuma tulikuwa na changamoto juu ya vitendea kazi. Mheshimiwa Rais ametupatia fedha kwa ajili ya ununuzi wa vifaa vya kisasa ambavyo vitaweza kufanya tafiti na kuhakikisha rasilimali za maji zilizokuwa chini ya ardhi zinatumika na kuhakikisha wananchi wanapata huduma ya maji safi na salama. Lakini pia nataka nimwambie Mheshimiwa mbunge kwamba hata yale magari ambayo tumeyapata Mheshimiwa Rais katika kila mkoa, hivi ninavyozungumza lipo katika jimbo lake la Momba katika kuhakikisha tunachimba visima na wananchi wako wanapata huduma ya maji safi na salama.
Waheshimiwa, maswali ya maji tusubiri.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.